Familia moja katika kijiji cha Birunda kaunti ya Trans Nzoia inaomboleza baada ya mwana wao ambaye ni mwanafunzi wa darasa la saba kujitia kitanzi baada ya kuadhibiwa na nduguye kwa madai ya kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na kulala nje. Haya yanajiri huku mwanamke mmoja akidaiwa kuuawa na mpenziwe baada ya kutofautiana nyumbani kwao kaunti ya Embu.
Kisa mkasa, jamaa, marafiki na majirani wakifika katika boma hili kijiji cha Birunda baada ya kupata ripoti kuwa mtoto wa boma hili amejitia kitanzi mapema leo. Inadaiwa msichana huyo mwenye umri wa miaka 14 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Birunda alijitoa uhai kufuatia hatua ya kakake mkubwa kumwadhibu kutokana na tabia yake ya kulala kwingine na kuwa katika uhusiano.
Kijana wa hapa mkubwa huyu anakuja ananiita ati amuka, na nilikuwa nakunywa chai, ati amuka, kuna maneno, ati maneno mbaya sana. Nikasema maneno mbaya nini inatendeka? Mwisho akaniambia ati hapana, Masi amejinyonga.
Ni kama alikuwa anaona mama atamtandika. Kwa sababu mimi nilikuwa nimemchapa chapa kwa viboko, nikasema hii tabia kulalanga nje, mtoto tu mdogo kama wewe, juzi mama amekukanya hutaki kusikia.
Washauri wakitoa wito kwa wazazi kutumia njia mbadala ya kusuluhisha mzozo bila ya kuleta hasara kwa familia.
Ni jambo la busara kukaa na watoto wako chini, kuwapa mawaidha, na pia wakati mwingine wakati kunatokea shida kama hii, ni vizuri pia kukaa na huyo mtoto na kuweza kumuelekeza.
Kwingineko katika kaunti ya Embu, familia nyingine inaomboleza kifo cha mwanamke anayedaiwa kuuliwa na mpenzi wake katika kijiji cha Kibugwa baada ya mwanamke huyo kudai hakutaka kuendelea na uhusiano huo. Kulingana na majirani, mshukiwa alitumia silaha butu kumgonga kichwani kabla ya kutoweka.
Alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunapendana na yeye sana. Hata nilikuwa nawacha mtoto wangu huko kwake.
Polisi wanaendelea kumsaka mshukiwa huyo.